Ndio wenye kiburi. Ukizungumzia tamaa ya macho ni wanadamu, tamaa ya mwili ni wanadamu, kiburi cha uzima ni wanadamu. Sisi ndio tuna hayo mambo. Kwa hivyo anapozungumzia msiipende dunia, anazungumzia wewe, na ndio umeona fungu la 18 akimalizia amewaleta watu wawili ili ukaelewe dunia ni nani. Amesema ya kwamba, I mean fungu la 17 amesema na dunia inapita, sikia, na dunia inapita pamoja na tamaa zake. Alafu akaleta the contrast, akasema ya kwamba bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Watu wawili, mmoja ni dunia na tamaa yake, naye anapita, lakini anayefanya mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati tuna mkutano kama huu, tunahubiriwa ili tutoke duniani, tuachane na mambo ya dunia na tuwe watu ambao wanafanya mapenzi ya Mungu, ndio tuishi hadi milele.